Alihubiri injili ya toba. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kabla Yesu amwage damu yake, alisisitiza mwanadamu ageuke kwa njia mbaya. Yesu alisisitiza kabla Yesu hajalipa deni la dhambi msalabani, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6:23. Yesu alihubiri toba. Yesu alikuagiza na ananiagiza tugeuke kwa njia mbaya. Mwanamke ambaye analala na wanaume wawili aolewe na mwanaume mmoja. Mwanaume ambaye analala na wanawake atulie na mke mmoja. Mwanamke ambaye ameolewa, mwanaume ambaye ameoa atulie kwa ndoa yake. Hawezi kucheza pornografia duniani alafu uende mbinguni, uende mbinguni ukakae na mabikra, ukakae na mabikra, malaika ambao hawajawahi kuzini, mitume ambao hawajawahi kuzini. Haiwezekani. Ukiishi kama malaya duniani, utaishi kama malaya kuzimu, mahali utachomeka milele, mahali utakuwa na wale wote ambao wamefanya kazi ya umalaya, watu ambao sio waaminifu kwa ndoa zao, utakuwa nao jehanamu. Utakuwa na malaya wenzako huko, washerati wenzako huko, watu ambao wanadanganya bibi zao na bwana zao, watakuwa pamoja jehanamu. Maandiko anasema,
Basi yote wenyewe basi kupiga nje.
maandiko anasema, Mungu akusamehe. Maandiko anasema katika Mathayo kwamba Yesu atakuja kugawa kama vile mbuzi, kama vile mchungaji anavyotawanya, anavyobagua mbuzi na kondoo, hivyo hivyo ndio Yesu Kristo anakuja kubagua mbuzi, watu ambao wanaishi maisha machafu, mbuzi, watu ambao hawajatubu, wataikuwa mahali pamoja, wanaitwa mbuzi, wataikuwa mahali pamoja na wale ambao wamepata toba, wale ambao wamepata toba, wamemwamini Kristo, wanaishi maisha matakatifu ndani ya Kristo mpaka mwisho, wanaitwa kondoo, watakuwa pamoja. Mathayo 25, Mathayo 25:31, Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi kwenye kiti cha enzi cha utukufu wake. Mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawatenga, naye atawatenga kama mchungaji anavyotenga kondoo na mbuzi, kondoo na mbuzi. Mbuzi watachomeka milele, kondoo watapata uzima wa milele. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi haina faida, dhambi ina hasara. Toka kwa njia hizo mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Umalaya unakusaidia nini? Miraa, pombe, mogoka, haupati usingizi, unajikojolea, mtu mzima unajiendeaja, unalala kwa mitaro. Pombe inakusaidia nini? Inaharibu mwili wako, inaharibu figo. Pombe ni hasara, mugoka ni hasara, bangi ni hasara, sigara ni hasara, malaya ni hasara, ufisadi ni hasara. Hakuna faida kwa haya yote.
Kiburi ni hasara, hakuna faida. Hizi zote ni bidhaa za Ibilisi, hizi zote ni bidhaa za Ibilisi na hazina faida. Tubu, weka maisha yako chini, mwamini Yesu Kristo, dhambi zako zioshwe kwa damu ya Yesu Kristo, dhambi zako zilipwe kwa mauti ya Yesu Kristo. Mungu achukue uhai wa Yesu aike ndani yako, uwe hai, ufufuke pamoja na Yesu Kristo, uishi maisha matakatifu na ya haki. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu alilipa deni lako na mauti yake, ili utubu na umwamini, uondoe upuuzi, uondoe upuuzaji, uondoe upumbavu ndani ya moyo. Ujue kuna siku utaondoka hapa, uamshwe. Yesu siku ya tatu akafufuka. Warumi 4:25, alifufuka ili tuhesabiwe haki. Alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, naye akafufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Geuka mpendwa, Mungu anapenda nafsi yako. Haleluya!